Huu ndio mpango wa Marekani kuuripua mwezi. Yaani Marekani walikuwa wanataka tulale gizani kabisa. Mwandishi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Yaani Marekani kuna mambo. Ndiyo maana kuna jamaa yangu mmoja aliwahi kusema ya kwamba kujua kila kitu pia ni tatizo. Ndiyo, muda mwingine kujua mambo mengi sana unaweza ukaleta mabalaa yako katika jamii yetu. Ndiyo maana na waheshimu sana wajinga, maana ujinga wao unaepusha mengi sana. Hizi simulizi za Marekani kutaka kuripua mwezi ni kama zile simulizi za mfalme Nimrod kumtandika Mungu na mkuki huko angani. Lakini sema ni kweli, dunia ina maajabu yake. Mambo ya Marekani kutaka kusambaratisha mwezi, hilo halina shida. Kuna yale mashimo yaliyogunduliwa na Albert Einstein mwaka 1921. Hayo ndiyo ya kuyaogopa haswa, maana mashimo yale yana uwezo wa kumeza dunia. Hapo ndipo patamu zaidi. Bora hata Marekani waende wakayazibe yale mashimo. Lakini shida yako mbali sana kuliko hata nyota. Kufika huko tunahitaji kusafiri kwa muda wa miaka 1000. Yaani dunia ina hoja na vioja. Marekani wakati mmoja ilitaka kuuripua mwezi kwa kutumia bomu la nyuklia. Yaani watupe tu kombora lao, alafu watafutane huko mwezini. Marekani ilikuwa inataka sana kuripua bomu la nyuklia mwezini. Lengo ilikuwa ni kuionyesha ubabe wa Marekani na kuweza kuitia kiwewe Urusi na washirika wake wakati wa vita baridi, hasa baada ya muungano wa Kisoviet kuongoza katika jitihada za kupeleleza na kutalii anga za juu baada ya kurusha satelaiti ya kwanza kwenye mzingo wa dunia. Hivi unajua pia Mrusi ndiyo mtu wa kwanza kupeleka chombo mwezini? Japo wa Marekani ukiwaambia hivi wanaweza kukupiga na buti la jeje usoni. Sasa ipo hivi, satelaiti ya Sputnik 1 mnamo Oktoba 4 mwaka 1957 ilifanikiwa kuanza kufanya utafiti wake huko angani. Wataalamu walikuwa pia wanachunguza madhara ambayo yangesababishwa na mlipuko mkubwa wa nyuklia kwenye mazingira. Mradi huo wa siri wa Marekani ulipewa jina la A Study of Lunar Research Flight na ulianzishwa mwaka 1958. Hata hivyo, utafiti ulikuwa umeanza kisiri mwaka 1949 katika kituo cha utafiti kuhusu silaha cha ARF katika taasisi ya teknolojia ya Illinois. Sasa mpango huo haukutekelezwa tena kutokana na wasiwasi ya kwamba raia wasingeupokea vyema na pia hatari kubwa kwa binadamu ingetokea iwapo mpango huo ungeenda mrama, na ulifutwa rasmi mwaka 1959. Aidha, kiongozi wa mradi huo Leonard Reiffel alihofia hatua kama hiyo ingekuwa ni hatari sana kwa juhudi za baadaye za kupeleleza zaidi kwenye mwezi na pia mpango wa kuwapeleka binadamu wakaishi huko. Taarifa za kuwepo kwa mpango huo zilifichuliwa mwaka 2000. Hayo ndiyo mambo ya dunia jamani, ina hoja na vioja. Nataka nichukue fursa hii kukupatia habari njema kabisa kutokea Ananias Edgar TV chini ya Foma Entertainment Media Company Limited. Tuna group la WhatsApp la simulizi za operations za kivita na kijasusi zilizowahi kufanikiwa. Lakini pia kuna ladha ya simulizi za riwaya na hata Biblia kwa sauti pia. Cha kufanya lipia 5,000 tu kwa mwezi mzima kwa M-Pesa namba 0757 88 6370 au kwa Tigo Pesa 0659 98 2764. Majina ni Foma Entertainment Media Company Limited. Ukimaliza tuma screenshot ya ujumbe wa malipo kwa WhatsApp namba 0757 886370 ili tukuunganishe. Hakikisha haupitwi na hii. Jina langu naitwa Anas Hamad.
Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.